Kafiri ni watu. Ngoja nikusomee. Wacha msomaji akuje hapo nikuonyeshe kafiri ni nani.
Hiyo ni swali nilikuwa nauliza ama nijibu swali yangu yenye
Haya. Haya, swali yako ni gani? Uliza. Unaamini kitabu gani?
naamini Biblia.
Ah, basi wewe ni Mkristo. Kama unaamini Biblia, wewe ni Mkristo.
Ni maoni yako na si mbaya. Wacha nikuulize swali.
Uliza.
Nimesikia ukisema wale watu wa hofu watachomeka na watakuwa majivu.
Ni Biblia imesema, si mimi.
Hiyo ni ukweli.
Biblia imesema tutawakanyanga waovu maana watakuwa majivu.
Asante.
Swali yako gani sasa?
Hawa watu watachomeka wale waovu na wawe majivu. Na ukasema wale walio na uokovu wataishi.
Wataishi milele na milele, hawatawahi kufa. Watakatifu wataishi milele.
Nataka unitajie ni vipi naweza kufanya ili niwe mwokovu.
Haya, mpe huyo. 16:31 kitabu cha Matendo ya Mitume.
16:31
Hiyo ni swali ilikuwa imeulizwa na askari mmoja alikuwa anamlinda Paulo nje. Wakati mlango ilifunguka hivi, akamuuliza swali kama hiyo ambayo nimeulizwa leo. Soma tusikie.
inasema 30 nasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Anzia 30. Ndio. Akawaleta nje. Akasemaje? Si ndio hiyo naye ameuliza huyo.
Naam, naam.
Ameuliza swali hiyo hiyo hiyo. Haya, ilijibiwaje?
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu,
Akamwambiaje? Muamini, asante asante. Muamini nani?
Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako,
Muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nani?
na nyumba yako.
Mbe maiki. Jibu ilijibiwa hivyo. Hata mimi nakujibu hivyo hivyo. Muamini Bwana Yesu uokoke wewe na nyumba yako. Unasemaje?
Umefanya vizuri juu ya kujibu na maandiko.
Ni hivyo, ni hivyo.
Na wakati Biblia inasema tutimize sheria ili tuweze kupata uzima wa milele, kutimiza sheria pia ni kuamini.
Kutimiza sheria, huwezi kutimiza sheria bila kuamini. Nisaidie 3:31, kitabu kinaitwa Warumi.
Warumi 3:30
Huwezi kutimiza sheria kama hujaamini. Iwezi. Maana sheria zinatimizwa na watu wa rohoni, si watu wa mwilini. Soma tusikie.
inasema, basi je, tuibatilishe sheria kwa imani hiyo?
Je, tunabatilisha sheria kwa imani?
Hivyo hasha, kinyume cha hayo tuithibitishe sheria.
Hapana. Mbomaiki, tukiamini twaithibitisha sheria. Kwa hivyo mtu yeyote ameamini havunji sheria za Mungu.
Hii ni kumaanisha basi ikiwa naweza kuua mtu, bora ninaamini Mwenyezi Mungu nitapata uzima wa milele.
Haijasema hivyo. Imesema ukiamini.